Yani idadi maalum.
Na waliweka eneo maalum ambalo kila Mtanzania anatakiwa kufanyaje? Akakae. Leo Watanzania tumekuwa wakarimu tofauti na nchi yote duniani katika swala la mpira. Jana waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. BM kwa maana ya basi imeleta abiria, imebeba wa Kongo BM 16. Mfano juzi tulikuwa Kongo. Moja mpango mkakati wa Kongo, wao waliweka sehemu na idadi wa Tanzania kuingia katika hiyo mechi. Kuna muda huu mchezo wa mpira huu lazima tukubali mchezo huu si kwenda kutafuta swawabu. Swawabu zinatafutwa msikitini, swawabu zinatafutwa kanisani. Usitegemee unapokwenda kufanya ukarimu kwenye mchezo wa mpira ukategemea Mungu kuna kitu atakulipa katika hilo. Mmekuwa mashuhuda wa Nigeria juzi, wamewekwa uwanjani zaidi ya masaa 13 na Arabia juzi. Kwa nini leo Watanzania tumepita wakarimu, tumekuwa wakarimu kwenye mpira kupitiliza? Katika watu waliopata athari Kongo, mimi na waandishi wa habari mashahidi, clip mmepata, nimewatumia watu kabla hajaingia uwanjani, kuna ngumi zilipigwa, wengine tumepata athari mpaka vidole vyetu hivi hapa, ushahidi upo. Vipi sisi leo tunakuwa wakarimu?
KISUGU, tumepoteza mchezo kwa magoli 2-0 tukiwa nyumbani. Matumaini makubwa yalikuwa kwenye mchezo wa jana dhidi ya Kongo, kwa sababu endapo tungeshinda tungekuwa na nafasi kubwa sana ya kujihakikishia kufuzu moja kwa moja bila kuwa na pressure kubwa sana. Lakini kwa sasa matumaini pekee yaliyobakia, mchezo utakaoamua kwamba sisi tutakwenda AFCON 25 ama 20 ni mchezo dhidi ya Guinea. Mchezo ambao tutacheza kwenye ardhi ya nyumbani kwa maana ya hapa Tanzania. Ila kumekuwa na dhana za timu ya taifa inapocheza katika uwanja wa nyumbani haipati matokeo. Kelele zimekuwa ni nyingi kwamba mchezo wa Guinea usichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na endapo tukisubutu kucheza mchezo dhidi ya Guinea kwa Mkapa, basi ujue tumeisha. Na endapo tukipata hata sare tu kwenye mchezo dhidi ya Guinea, tutakuwa tumejiweka katika njia ya tundu la sindano, yani ni ngumu kwenda. Tuanze kwanza kwa upande wako, unadhani kwanza nini ambacho kilipelekea mpaka dakika ya 70 bado tuko sawa, kwa maana ya kwamba hakuna timu ambayo ilikuwa imeweka mpira wavuni, lakini mabadiliko machache yakapelekea tukapoteza mechi?
Kwanza lazima nikiri kwamba tumepokea maumivu makubwa ya mechi ambayo ilikwisha dhidi ya timu ya taifa na DRC ya Kongo. Watanzania wameumia kwa sababu kile ambacho walichokitarajia sicho ambacho walichokipata. Kimsingi kuna jambo moja dogo tu ambalo Watanzania hawapendi kulisikia, lakini ndio kweli. Lazima tukubali mpira una matokeo. Yale ni matokeo ya mpira, yamekwenda yametuumiza, tumeyapokea. Lakini siku zote kakaangu Juma Ramadhani Mgunda anasema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Ni matokeo ambayo hatukutarajia, lakini tayari yameshatokea. Na kila mmoja katika taifa la watu milioni 60, kila mmoja atakuwa na mtazamo wako na muono wake. Kuna mwingine atakwambia substitution alofanya mwalimu ndio sababu. Kuna mwingine atasema hapana, tumecheza na Kongo kwa sababu wa Kongo wenzetu wametuzidi. Kuna mwingine atasema hapana, kwa sababu Wakongo walikuwa wengi uwanjani. Kwa vyovyote tutakavyoenda kusema, lakini lazima tukubali mechi imefanyaje? Imeshaisha. Na matokeo yameshafanyaje? Yameshatokea. Mimi kama Mtanzania mwingine kwamba na mamlaka na mimi ya kutoa mawazo yangu. Kuna muda lazima tutengeneze mpango mkakati katika timu ya taifa, hususan katika swala la nchi tunapokwenda katika mashindano kama haya.
Kama vipi yani?
Ukipata bahati ya kutoka kwenda kuangalia kwenye nchi nyingine, baadhi ya zile nchi unakuta wanakuwa na mpango mkakati juu ya timu yao ya taifa katika taifa lao. Mfano juzi tulikuwa Kongo. Moja mpango mkakati wa Kongo, wao waliweka sehemu na idadi wa Tanzania kuingia katika hiyo mechi.
Yani idadi maalum.
Na waliweka eneo maalum ambalo kila Mtanzania anatakiwa kufanyaje? Akakae.
Leo Watanzania tumekuwa wakarimu tofauti na nchi yote duniani katika swala la mpira. Jana waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. BM kwa maana ya basi imeleta abiria, imebeba Wakongo BM 16. Kila basi moja linapakia watu 60. Unapokwenda kuzungumzia watu 16 unazungumzia watu 900 na something. Leo unajiuliza watu hao 900 na something wanaishije? Wamekujaje? Wameingiaje? Lakini sio tatizo kuingia. Je, tunawahendo vipi pindi ambapo wanapoingia katika uwanja wetu? Leo ukiangalia Wakongo wamehendo vizuri kuliko ni Watanzania. Mimi kwa uzoefu wangu, uwanja wa Taifa, hata Simba na Yanga waruhusiwi VIPB kuingia na ngoma, lakini jana Wakongo wameruhusiwa kuingia na ngoma, wanapiga wanacheza. Simba na Yanga na ukubwa wao hawaruhusiwi VIPB kuingia na nini? Na ngoma. Jana Wakongo wameruhusiwa kulia, wameruhusiwa kushoto. Tena Wakongo jana wanaingia kwenye mageti na ngoma hali ya kuwa wanaonekana. Kuna muda huu mchezo wa mpira huu lazima tukubali, mchezo huu si kwenda kutafuta swawabu. Swawabu zinatafutwa msikitini, swawabu zinatafutwa kanisani. Usitegemee unapokwenda kufanya ukarimu kwenye mchezo wa mpira ukategemea Mungu kuna kitu atakulipa katika hilo. Mmekuwa mashuhuda wa Nigeria juzi, wamewekwa uwanjani zaidi ya masaa 13 na Arabia juzi. Kwa nini leo Watanzania tumepita wakarimu, tumekuwa wakarimu kwenye mpira kupitiliza? Katika watu waliopata athari Kongo, mimi na waandishi wa habari mashahidi, clip mmepata, nimewatumia watu kabla hajaingia uwanjani, kuna ngumi zilipigwa, wengine tumepata athari mpaka vidole vyetu hivi hapa, ushahidi upo. Vipi sisi leo tunakuwa wakarimu kwenye mchezo wa mpira? Kuna muda nchi lazima ije na mpango mkakati. Mmeshuhudia mabaunsa wanakwenda kuwalinda wachezaji wa Kongo, si ndio? Kweli sio kweli?
Mabaunsa wa Tanzania au
Mabaunsa wa Tanzania wanawalinda wachezaji wa Kongo, yani asiguswe. Mpira sio mchezo wa ujamaa. Mpira huu sio mchezo wa namna hivyo. Mimi nimepata bahati, nimesafiri mara nyingi, naona namna ambavyo watu walivyokuwa na mkakati juu ya timu zao za taifa.
hata wao kwao.
Leo tuko serious. Tunajua hii mechi muhimu, mechi ya kimkakati. Taifa linatakiwa kupiga hatua katika mashindano ya AFCON. Alafu tuna wakarimu wa Kongo, si ndio? Waungwana sana sisi eh? Tunatafuta pepo, si ndio? Leo timu ya taifa ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio uwanja mkubwa wa timu ya taifa. Wa Tanzania wachezaji wetu wanakuwa kwenye kaa la moto, si ndio? Mimi nawaambia siri wa Tanzania, kaeni mkijua. Nendeni mkawaulize wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Hawasemi, mimi nawasemea. Wakiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa juu ya timu yao, shida wanaopata, kuna muda wanasema bora tungecheza nje ya nchi kuliko kucheza ndani ya nchi. Huo ndio ukweli. Hawataki kusema tu wachezaji. Tunacheza na Uganda, kama mtakuwa na kumbukumbu, tunatakiwa kuqualify tukufungwa. Leo tunajiuliza kwa nini mechi zote muhimu taifa linatakiwa kupigwa hatua, lakini timu ya taifa ndio inapoteza mechi wapi? Taifa, kwa nini? Kwa nini? Leo tiketi za bure zinazotolewa Wakongo nazo wanakwenda kufaidika nazo.
Tiketi za mama.
Mtu anavaa jezi ya Kongo, aulizwi getini, it's not fair, sio sawa. Mpira sio mchezo wa namna hiyo. Mpira ni vita, vita baridi, kwa sababu yanayopatikana kwenye mpira, kwenye vita yote yanafanyaje? Yanapatikana. Kwa hiyo niombe sana taifa hili, Kuna muda lazima tuwe na mpango mkakati hususan katika swala la nini? La timu ya taifa. Leo Watanzania mtakuwa na mashahidi. Timu ya taifa ya Tanzania inapocheza nje ya Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania inapocheza ndani ya Tanzania, wapi timu ya taifa inakuwa na performance nzuri? Kwa nini? Kwa nini? Kuna muda lazima tuambiane ukweli ili tuweze kufika. Tuache vita za kipuuzi kwenye mpira. Tuache chuki kwenye mpira. Tuache fitina kwenye mpira. Mpira wa Tanzania unapokwenda kufanikiwa, afanikiwe kaliwa nchi inakwenda kufanyaje? Inakwenda kufanikiwa. Kuna watu wanabeba zana kwamba timu ya taifa ikienda kufanya vizuri anafanikiwa mtu mmoja, kwa maana nani? Rais wa mpira. Sio kweli. Guys, inauma na inaumiza. Hakuna namna, lakini tunahitaji mabadiliko makubwa kuona malengo ya timu ya taifa yanaenda kufanyaje? Kukamilika.
Sawa, sasa hapo hapo umezungumzia tunahitaji mabadiliko ili kuona malengo ya taifa yanakwenda kutimia. Mchezo unaofuata na ndio ambao utaamua hatima yetu kama tutakwenda AFCON Morocco ama hatuendi, ni mchezo dhidi ya Guinea. Utakuwepo mchezo huo kwenye ardhi ya nyumbani kwa maana ya Tanzania. Maoni ya watu wengi kwa sasa hivi ama Watanzania ni kwamba mechi isichezwe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tukiruhusu hilo basi tutakuwa tumejimaliza wenyewe. Wewe kwa upande wako?
Ni mitazamo ya watu, ni maoni ya Watanzania. Viongozi wamesikia, wao ndio wenye mamlaka kuamua katika hilo. Wao ndio wenye mamlaka kusikia mawazo ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kwenda kulizungumzia na kulitolea fatwa hili nitakuwa sio sahihi. Lakini Watanzania wamelisikia, management wamesikia, watakaa chini watatafakari, naona namna ambavyo watakuja na majawabu ambao Watanzania wana uwezo wa kufurahia katika majawabu ambayo wanafanyaje yatakayokuja nayo.
Sasa watu wakitaka kukusikiliza, wananchi na Watanzania wanakusikiliza KISUGU, ushauri wako, kwa sababu mchezo wa Guinea utachezwa hapa kwenye ardhi ya nyumbani Tanzania, na ndio mchezo ambao utatuamlia sisi kama tunakwenda ama hatuendi. Nini kifanyike? Na tayari imekuwepo dhana ya kwamba timu ya taifa ikicheza nyumbani haipati matokeo, hasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza si zana. Ukishasema zana ni jambo ambalo halina nini? Uhakika. Ni asilia sema. Mimi nimetolea mifano. Kwa hiyo neno zana mwandishi toa. Lakini nimesema kwenye swali lako waliotoa maoni ni Watanzania. Maoni wamepelewa, wameyatoa, wanapeleka kwa nani? Kwa viongozi. Viongozi watakaa Tanzania maana kubwa. Maana yake ukisema Mwanza utasema Tanzania. Ukisema Zanzibar utasema wapi? Tanzania. Ukisema Lindi utasema Tanzania. Tuachie wenye mamlaka baada ya Watanzania kutoa maoni, tuwasikie wenye mamlaka nini watafanyaje? Wataamua.
Sasa wewe kama KISUGU, sasa viongozi wanakutazama kwamba ushauri wako kwenye huo mchezo wa Guinea.
Ushauri wangu kwenye mchezo wa Guinea, tuweke mkakati wa kitaifa, tuone timu ya taifa inakwenda kufanya vizuri.
Kabla ya mkakati warekebishe yote ambayo ni madhaifu. Oroba wewe KISUGU, unaogopa nani KISUGU hapo? Warekebishe yote ambayo yamekuwa ni madhaifu na ambayo yamesemwa na watu.
Huu mtazamo wa kwamba hii tiketi za bure zimekuwa sio rafiki sana na kwa matokeo ya kwamba pindi ambapo timu ya taifa hamasa zikiwa nyingi, mara viingilio bure, unaona hata matokeo yanakuwa sio mazuri. Unahisi kwamba ni bora tukabakia tu kwamba timu ya taifa kama ambavyo watu wamekuwa wanasema kwamba timu ya taifa ikicheza nje haina stress, hakuna maoni, hakuna ushauri, hakuna wachambuzi, wanacheza wenyewe wachezaji na benchi la ufundi.
Unajua mwandishi, taifa hili lina watu takriban milioni 60. Usitarajie wala kufikiria taifa yenye milioni 60 ya watu, maana yake mitazamo ikawa iko sawa sawa. Mitazamo ya kutazama lazima watu watafanyaje? Watapishana. Huyu atasema hili, huyu atasema hili. Mwisho wa siku wenye mamlaka kufanya maamuzi ni wale ambao waliokuwa na mamlaka kipindi hicho. Kwa hiyo kikubwa wao wataendelea kusikiza maoni ya Tanzania watakachokwenda kukiamua. Lakini mara nyingi tunatarajia kuona namna ambavyo watakwenda kuamua kwa faida ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, la mwisho kwa kumaliza kutokana na muda wetu, kama KISUGU, Kitu gani ambacho ulipoamka leo baada ya matokeo ya jana, kwa sababu jana ulikataa kuongea uwanjani, waandishi wa habari wamekufuata ukagoma kuongea. Baada ya kuamka leo, kipi ambacho kilikuwa katika akili yako ambacho ulitamani sana kwamba hiki ndicho ambacho leo nitazungumza na vyombo vya habari?
Moja, nilitamani kama nilivyosema awali kuiona nchi na kwenda kutengeneza mpango mkakati katika timu ya taifa. Unapozungumzia mpango mkakati, maana yake tunakwenda kutengeneza mkakati kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunapokwenda katika uwanja wa taifa, timu ya taifa lazima ipate nini? Matokeo. Moja, nimesema, nimetolea mfano. Yako mataifa ukenda unakuta na mpango mkakati. Mfano, si juzi tulikuwa Kongo, tunaambiwa Watanzania wote mnapita mlango huu, Watanzania wote mnakaa hapa, Lazima.
Na ni lazima.
Kwa hiyo lazima, nimesema kama nchi kuna muda lazima tutengeneze mpango mkakati kuhusu timu ya nini? Ya taifa, ili kuliona taifa hili linakwenda kupata mafanikio katika nini? Katika mpira. Hakuna nchi duniani inakosa kuwa na mpango mkakati na timu yake ya taifa.
Hata binadamu wa kawaida.
Leo hii nimesema walinzi wakubwa wanaowalinda wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo ni Watanzania wenzetu. Watanzania hawa kuna muda wanakwenda kujenga taswira katika akili yao, kuona akimuona KISUGU anawakaribia timu ya taifa ya Kongo, watakwenda kwa hujumu ili timu ya taifa ya Kongo fanyeje? Ifungwe. Maana yake kujionea vijana mjini wanafanyaje? Wanakusanua. Si nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo lazima tutengeneze mpango mkakati kuona namna ambavyo tunapata matokeo. Ninachokiamini, mchezo wa mpira tunapokwenda katika uwanja wa taifa, hatuendi kutafuta pepo.
Sawa, bana, sisi hatuna la ziada kutoka hapa stesheni mahali ambako tulikuwa tunazungumza na wadau kuelekea mchezo unaofuata. Kwa sasa ni mchezo dhidi ya Guinea, ndio mchezo pekee ambao umesalia na ndio mchezo ambao umeshika tiketi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania ama kama taifa nafasi yetu ya kufuzu AFCON 2025 mwakani nchini Morocco. Ni mchezo dhidi ya Guinea ambao tuliwafunga nyumbani kwao na mchezo ambao ulifanyika nchini Ivory Coast. Maoni yamekuwa ni mengi. Matokeo ya jana dhidi ya Kongo yamemuumiza kila Mtanzania kama taifa kwa ujumla, lakini nini kifanyike? Umewasikiliza wadau wa michezo hapa wamezungumza kwa namna tofauti tofauti, lakini pia umemsikiliza Mikoi KISUGU, yeye ni kama ameshangazwa na uzalendo uliopitiliza wa sisi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba ukiangalia namna ambavyo mashabiki wa Kongo tuliwatendea kwa ubora sana jana, ni tofauti na ambavyo hata sisi wenyewe tunaishi, kwamba eneo la VIP B hata ikiwa inachezwa dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga hawaruhusiwi kuingia na magoma na muziki, lakini Kongo DRC mashabiki wao waliruhusiwa kuingia. Kwa hiyo utaona ni namna gani sisi tunakuwa wakalimu kupitiliza vitu ambavyo ni mara chache sana kuvishuhudia vikitokea kwenye ardhi ya mtu mwingine. Hii ndio Tanzania na sisi ndio Watanzania na hii ndio nchi yetu. Sisi kutoka hapa stesheni kwa sasa tunakuacha endelee kufuatilia mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Rashid Kasim, tulikuwepo hapa kwa ajili ya kukuletea updates za namna tofauti tofauti.